Sasa naweza nikazungumza kwamba nyota ya makomedian sasa hivi imeanza kung'aa. Kuna wakati ilikuwa tu ni tunawaona wasanii wa muziki wakiweza kumiliki wazungu, lakini mambo yamebadilika. Tuliweza kumuona Harmonize akiwa anamiliki Sara, yani ilikuwa ni kawaida kina Young Killer wakiwa na wazungu wao, na tukawa tunaamini kwamba labda ni mastaa tu wa muziki ambao wamepata bahati ama nafasi ya kumiliki wazungu wenye pesa ama mkwanja wa kutosha. Lakini game limebadilika. Sasa hivi lundo la makomedian ndo limekuwa linamiliki wazungu, na ni moja kati ya wazungu ambao sio tu wazungu holela holela, bali wazungu wenye maisha yao. Na ndio maana pia ukifuatilia status ya hawa makomedian ambao nitakutajia kwa hivi leo na kukufahamisha ni kwamba maisha yao yamebadilika. Nikianza na comedian ambaye anajiita Jackie 8 ama Spiderman wa Bongo. Ni moja kati ya comedian ambaye hana jina kubwa sana hapa Tanzania ama Dar es Salaam na mikoa mbalimbali, lakini maisha anayoyaishi ya kwenda kuangalia mpira mpaka yale makombe ambayo tunafahamu ni makubwa kama UEFA na zile mechi za msingi amekuwa akienda, lakini kwa tiketi ya mzungu, lakini pia na kwa nafasi tu ya maisha ama utajiri wa mzungu aliye naye. Huyu Spiderman wa Bongo ameweza kuingia kwenye mahusiano na huyu mzungu aliye naye kwa sasa, nafikiri ni kama mwaka kasoro, yani watakuwa wanatimiza moja kati ya ile airtime ambayo ya mahusiano yao, lakini maisha na mafanikio aliyoweza kuyapata ni makubwa, yani kushinda ambayo unaweza kusema kwamba hata mwanamuziki hajayafikia. Jackie 8 hivi sasa anamiliki gari aina ya Crown na ana maisha yake, tena anaishi kistar na amekuwa akisafiri nchi za nje. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni moja kati ya impact ambayo imemkuta comedian huyu ama mchekeshaji huyu. Na mchekeshaji mwingine ambaye pia tunaona mafanikio yake ni ukweli ambao haujifichi, na ndio maana nasema kwamba nyota sasa hivi imehamia kwa wachekeshaji. Huyu anaitwa Jaymondi akiwa na mrembo ama bidada Isabel Afro ambaye pia ni moja kati ya mzungu wake ambaye pia ana bang naye, na ni mzungu ambaye pia maisha yake sio holela holela, sio mzungu koko, bali ni mzungu mwenye pesa zake ambaye hivi sasa anatamba naye. Kwa hiyo soko sasa hivi la wazungu limehamia kwa wachekeshaji. Kwa wale wasanii wa mziki tena unaambiwa moja kati ya jambo ambalo pia limekuwa likiwashangaza hawa wachekeshaji ni kwamba kuna baadhi ya mastaa wa mziki wanawadimu hawa wazungu, akiwemo mzungu wa Jackie 8 amekuwa akitumiwa message sana na mastaa wa Bongo, na hata mzungu wa Jaymondi pia mchekeshaji huyu ama pia dansa pia amekuwa akipata changamoto ya mzungu wake pia kutumiwa meseji na mastaa wa mziki.